Hii ndio dawa ya Kenya. And I want to assure you, the Akamba people, this time round, tukiwa na nyinyi, tutaunda serikali pamoja. And there is no going backward. Hatuwezi rudi nyuma. Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa? Aliponifukuza nikatoka na kila mtu. Sasa pale hata akituma rambirambi kanisani anaambiwa hapana. Rambirambi ya mazishi imekataliwa. Alikuja hapo Embu siku moja kudanganya Wakristo, watu wamemsoma pale, watu wamesema mgeni akuja, lakini hatutaki uongo. Wanakusikiza, kama hawakupendi hawapigi makofi na waongei. Ukianza kuongea uongo wanasimama wanakuambia hapana. So alikuja kanisani Embu, ilikuwa sherehe ya askofu, akaanza uongo ya shati inafanya kazi na manyumba, akaambiwa na Wakristo, hapana, rudisha hiyo uongo yako Sugoi, hapa hatutaki uongo. Hapa Ukambani mtakubali uongo? So hata nyinyi mkuwe kama watu ya kwetu. Akija hapa na uongo, akiongea maneno mzuri msikize. Akiongea uongo msimame muambie nini? Ama unataka uongo? So pale amekwama. Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na makonteina. Kazi yao ni kuhonga watu, lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli. Hii mali ya hii mtu mchukue tu. Kule, kule, mkule, mkule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni